Naitwa Loema Peter, ni mkurugenzi wa shule hii inaitwa Think Big Daycare, Nursery na Primary School. Na kama nilivyosema shule hii ilianza kama daycare kama taarifa ilivyosema mwaka 2020, lakini tumekwenda mwaka jana tulifanya graduation ya kwanza na tukaona kuna uhitaji la kuwa na primary. Kwa hivyo ndio maana tukaanzisha hii primary, imesajiliwa mwaka huu 2022 mwezi Machi. Na mipango yetu ni mikubwa bado, kama ambavyo tumesema pale mwanzo, mipango ni mikubwa, na mipango mikubwa ni kuendeleza majengo, kwa sababu hata hii shule ambayo ndio imeanza mwaka huu bado ina mahitaji mengi, yakiwemo madarasa yanahitaji yaongezwe, mabweni, tutakuwa na mabweni pia, na mahitaji mengine yote ya muhimu kwa ajili ya shule. Kwa hiyo mipango mikubwa kwa Januari tunatarajia kuwa na wanafunzi wengi kutokana na huduma zetu ambazo tunazitoa, na matarajio yetu ni makubwa kwamba Januari tutakuwa na wanafunzi wengi zaidi. Changamoto ni nyingi sana tu, na changamoto ni sehemu ya mradi wowote. Hata upande wa mradi huu wa shule changamoto zilikuwepo nyingi, hasa za fedha. Changamoto za fedha, lakini changamoto za kujitangaza, kwa sababu shule ni mpya, lazima tujitangaze. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni upande wa mtaji, lakini changamoto nyingine ilikuwa ni wapi nitapata walimu wazuri ambao watajitoa zaidi, kwa sababu shule inapoanza inahitaji watu wa kujitoa zaidi, so watu wa kuangalia zaidi napata nini. Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu nawashukuru sana walimu na watumishi wengine wote. Kwa kweli Mungu alinipatia watumishi wanaojitoa. Yaani wanajitoa muda wao, wanajitoa nguvu zao, tena bila kuchoka. Kwa hiyo kubwa, mwanzoni niliwaza kwamba nitapata wapi watu watakaoweza kunisaidia katika ndoto hii ambayo ipo, lakini kwa hatua hii niliyofikia kwa kweli bado naendelea kuwashukuru sana watumishi wenzangu ambao tumefikia hatua hii. Cha kwanza, mimi kama nilivyosema nilianza kama daycare. Daycare zote mbili niseme, kwa sababu tuna daycare ya Mrara na tuna daycare Mrara karibu na VETA, na tuna daycare ya kona ya Nakwa ambayo iko karibu na shule ya msingi Harambee au karibu na ofisi ya KKT Jimbo. Sasa nilianza na daycare ile iliyoko pale kona ya Nakwa, na ilinirahisishia kwa sababu nilikuwa nina majengo tayari pale na maeneo hayo yote ni ya kwangu kwa miaka mingi nilishakuwa nayo pale, kwa maana ya kule Mrara hata hapa kona ya Nakwa, yale maeneo na majengo yalishakuwepo muda mrefu, lakini yalikuwa yanatumika kwa matumizi tofauti. Kwa hiyo baadaye niliona ili niweze kuanza kwa wepesi, basi nianze kwenye hicho kilichopo kwanza. Kwa hiyo nikabadili tu matumizi, badala ya nyumba za wapangaji basi nikabadili, nikafanya ukarabati kwa ajili ya madarasa na yale mahitaji mengine ya watoto kupumzika na mahitaji mengine ya jiko na sehemu ya watoto kula. Kwa hiyo nilianza kwa namna hiyo kwa sababu resources hizo zilishakuwepo tayari. Na upande wa fedha, kweli mahitaji yalikuwepo ya fedha, kwa sababu lazima ufanye ukarabati, lazima kuna mambo mengi, hata kama majengo yalikuwepo na eneo lilikuwepo. Sasa mitaji ni mikopo. Nina mikopo ambayo NMB imenipatia mikopo na nimeshakopa kama mara tatu, lakini kwa maana ya mkopo wa biashara hii, lakini nina mikopo kama mtumishi, mimi ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo pia nimepata mkopo kule katika mshahara wangu. Kwa hiyo hiyo ndio nayo ilinisaidia kuweza kuanza, lakini pia kusogea. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kusogea sasa, hata zile ada zinazopatikana pia ilikuwa ni sehemu ya kunisaidia, kwa sababu kupitia uwekezaji huu tunahudumia jamii. Na kwa kweli mimi niseme, mimi nina wito wa kuhudumia jamii, kwa sababu ninahudumia jamii kule niliko serikalini, lakini nahudumia, nilikuwa napata wito wa kuhudumia zaidi, na huo wito nauona uko ndani yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaona nifanye pia hivi. Kwa hiyo niwaombe na wenzangu, kila mmoja aangalie wito ulioko ndani yake. Kila mtu aliyoko huku duniani Mungu amemwekea kitu ndani yake.
Kwa hiyo kila mmoja afanye kile ambacho anatamani kukifanya, na ili ufanikiwe ni kuanza padogo. Unaanzia tu padogo, alafu unakuwa kidogo kidogo, hatua ndogo ndogo.
Fuata mwenyewe, fuata mwenyewe.
Ndio wito wangu huo. Lakini wito mwingine ninauomba sana kwa wazazi, walezi, waniunge mkono mwenzao ambaye nimeweza kufanya jambo hili kwa maana ya kuwekeza kwenye shule, na kwa kweli ni wito ambao Mungu amenipatia kwa kusema niwaombe basi waniunge mkono.
Majina naitwa Kasim Nyaki, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Think Big. Ya shule yetu ni shule changa, lakini inaonyesha utofauti na shule nyingi zoko Babati hapa mjini. Ukiangalia ni shule ya miaka miwili tu, ilianza na watoto wawili, lakini leo ukiambiwa ina watoto 168, ni jambo la kujivunia. Imekuwa shule ya kioo kwa eneo lote hili. Hata wale watoto wadogo kabisa ambao chini ya miaka miwili wameweza kuwa accommodate hapa, na hata mabadiliko yao yanaonekana. Kwanza tumpongeze, ukiangalia hata rais wetu ni mwanamke, naona pia wanafuata nyayo hizo za kuendelea kuonyesha wanawake wanaweza. Shule Babati ziko nyingi, lakini hamna hata mmoja alifikiria kuanzisha maeneo ya huku interior. Nyingi ziko tu pale mjini, lakini ukiweza kupanua wigo hata wale wazazi ambao wana ile eneo la Nakwa halina shule yote ya English medium ya primary, lakini mkurugenzi wetu ameweza kuleta shule huku. Ina maana pia hata save community hapa, lakini pia hata wale ambao wanatoka nje ya ile eneo wanaweza kunufaika. Kwanza mazingira yenyewe tukiangalia ni mazingira ya pembezoni, kwa mwanafunzi akisoma ana concentrate.
Kwa majina naitwa Elasto Francis, ni makamu mkuu wa shule Think Big Pre and Primary School iliyoko Nakwa huku. Tunapenda kuwakaribisha wazazi kwamba tayari tunatoa huduma nzuri kwa shule zote, na pia tuna kwa upande wa daycare tuna matawi, kuna moja liko VETA na jingine liko kuna Nakwa, lakini kwa huku Nakwa ni wale wa chekechea ambao ni pre and na wale wa darasa la kwanza primary.
Hii ni mahafali ya ngapi kwa yule mzazi ambaye afahamu, labda pengine unadhani kitu gani kitamfanya kuja Think Big kuna tofauti na
Mahafali haya ni mahafali ya pili. Ya kwanza ilikuwa mwaka jana 2021, mwaka huu 2022 ni mahafali yetu ya pili. Kwa wale wazazi ambao wanapenda kuwaleta watoto wao Think Big, ni tunatoa huduma nzuri na ada zetu pia ni nafuu, zinafikika. Kwa hiyo nawakaribisha waweze kuja na kuwaleta watoto wao, iwe ni daycare kuanzia mwaka mmoja, karibu huduma tunatoa na tunatoa huduma nzuri.
Imeelezwa katika risala kwamba shule ilianza.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.